Amen.
Amen.
Nawapenda kanisa.
Amen.
Amen.
Na ushuhuda, tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka ulipoingia, shetani aliinuka kidogo kwenye familia ya baba yangu. Kaka yangu alivamiwa na majambazi akawa amepigwa, napigiwa simu ile saa 6 usiku, mimi sipatikana, simu zilikuwa hewani zote. Lakini asubuhi nikakutana na message, nimeambiwa tunaomba msaada, baba mdogo anakufa. Sikutaka kupiga simu, lakini dakika chache nikamwambia Mungu, hii taarifa sio ya kwangu.
Amen.
Hii taarifa narudisha vita langoni.
Amen.
Lakini nikamshukuru Mungu pale pale nilipoinua simu nikaambiwa tayari amepelekwa hospitali na anaendelea vizuri. Nikaomba kuongea naye. Nikaambiwa kwa sasa hutaweza kuongea naye, lakini baada ya kama saa 6 utaweza kuongea naye. Nikawaambia sawa. Baadaye tena sikutaka kupiga simu. Nikanyamaza kimya. Wakanipigia simu wakaniambia, oh, sasa inatakiwa upate hela kidogo ile ya kumtoa. Nikamwambia sawa, nitatoa hiyo hela, lakini hao waliompiga wako wapi? Nikaambiwa wapo tu. Nikamwambia baba, wewe unaangalia tu watu wawepo tu mtaani wakati mtu anakufa. Nikampigia askari mmoja akaniambia tutawakamata. Nikamwambia sawa, pamoja na kuwakamata hilo jeraha halitafunga. Kinachotakiwa waseme ni kwa nini walimpiga. Lakini wakiwa kule kule walipokamata wakawekwa Central, wakasema wakitoka tutamuua. Mimi nikaisikia sauti kabisa ikisema hivyo. Nikampigia yule askari simu nikamwambia wamesema wakitoka watamuua, na kumbe ilivyokuwa ni kweli. Sasa dakika chache tu zilizopita tena nikawa nimepiga simu nikaambia sasa huyu mtu anaruhusiwa, atakiwa aruhusiwe atoke hospitali. Dakika zifuatazo tena nikawapigia simu. Nikamwambia mfanyeni utaratibu huyu mtu atoke kama anaendelea vizuri. Nikamwambia haiwezekani. Nikapita kama siku 2 siku 3 nikaleta taarifa kwa baba. Baba akaniambia hamna shida, ataendelea tu vizuri na ataruhusiwa. Lakini maombi ya baba alivyosimama akaruhusiwa na anaendelea vizuri, sasa hivi anafanya kazi zake vizuri. Ninamshukuru Mungu kwa uponyaji wa kaka yangu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.